Sana kwenye channel hii ya Hisia Halisi. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo kutokea Mwanza, na kuletea somo ambalo litakusaidia kuelewa kwa nini watu wengi hawajielewi na wanapata shida kuwaelewa wengine kutokana na historia ya ukuaji wa ubongo. Inaitwa neurobiology. Hii inakuletea kitu ambacho kinaitwa neurobiology. Unapokuwa mtoto, kitu cha kwanza ambacho unapokuwa tumboni mwa mama yako kwanza, kitu cha kwanza kuanza kufanya kazi ni moyo. Una pump damu kwenye system zote. Lakini unapokufa, kitu cha mwisho kufa ni ubongo. Kwa maneno mengine ni kwamba ubongo wako una kazi kubwa sana ya kufanya wewe ujisikie salama au uko kwenye hatari. Sasa unapokuwa kipindi cha utoto, siku ya kwanza mpaka miaka 9, sehemu ya ubongo ambayo inahusiana na hofu ya uhai wako inaitwa amygdala. Hii ndio inakupa hofu kwamba bwana, hapa ni hatari. Mama ameondoka, unaona kwamba nimebakia peke yangu, niko hatarini. Unalia mpaka mama arudi. Sasa kuna sehemu nyingine ya ubongo ambayo inahusiana na kutumia akili, inaitwa prefrontal cortex, iko sehemu hii ya mbele. Sasa hii inachelewa kukua, lakini sehemu ya amygdala inayohusiana na hofu ya uhai wako inakuwa haraka sana na inakuwa very sensitive kuliko sehemu nyingine zote za ubongo unapokuwa mdogo, kati ya siku ya kwanza mpaka miaka 9. Sasa kipindi hiki ni kipindi ambacho mtu anatumia hisia sana. Sasa mtoto anajifunza kwamba hisia ni za muhimu kwake. Kwa hiyo, kwa mfano, mama anapofanya jambo ambalo linamuumiza huyu mtoto, hawezi akapigana na mama yake. Kwa hiyo anakaa kimya, analiweka moyoni. Kwa hali hii inapokuwa inajirudia, awe ni mama au ni kaka, whatever it is, inajirudia, anaweka hivi vitu moyoni. Sasa ubongo unaweka kumbukumbu ya hivi vitu vyote tokea utotoni mpaka unakufa. Sasa inafikia hatua unapokuwa mkubwa sasa, watu wanataka kukuonelea, lakini unaogopa, unaweka yale moyoni. Inapofikia kwamba imekuwa too much, mtu anakuja anakasirika. Kwa hiyo kuna mtu atakasirika kwa kitu kidogo sana. Anakuja anakuwa mkali, anapandisha sauti yake, anapiga makelele sana, anakasirika kitu kidogo sana. Historia ya hilo tatizo limetoka toka utotoni. Alionelewa sana mtu utotoni, alichezewa sana vibaya, alikuwa abused, alifanyiwa mambo mabaya. Mtoto analia, mama hana time naye, hata kumbembeleza hana muda. Anasema mwache bwana, atazoea vibaya. Kila saa analia unambembeleza, atazoea vibaya. Mtoto moyoni mwake anajisikia kwamba mimi sipendwi. Sasa anapokuta kwamba huyu mtu anaongea na wewe alafu wewe hujamsikiliza, anakasirika. Huna tofauti na mama yake ambaye alikuwa anamwacha alie. Kwa unashangaa kwa nini anakasirika kwa jambo dogo sana. Historia imetoka kutoka utotoni. Kuna neurobiology ambayo inaweka kumbukumbu ya mambo toka utotoni, hayafutiki. Kuna watu ambao waliambiwa maneno wakiwa udogoni mpaka sasa hivi wanayo moyoni mwao, waliambiwa na wazazi wao, ilitamkwa na wazazi wao, mpaka sasa hivi bado wanayo ndani ya moyo yao. Yanawaathiri jinsi gani wanaweza kuwa na kushirikiana na watu wengine. Ushirikiano na watu wengine, wanajikuta kwamba mahali fulani wanajikuta kwamba huyu mtu nataka kushirikiana naye, na wanamuona kama tishio. Ukikutana na mtu ambaye amenuna, unamuona kama tishio. Zamani mtu alikuwa anapenda kuongea na wewe, siku hizi ameacha kuongea na wewe, unajisikia vibaya, unaona hupendwi, lakini sababu hujui, unajikuta unajisikia mpweke. Kwa nini? Ni kwa sababu hujajua jinsi ya kuregulate hisia zako, hujajua jinsi gani. Na huyu mwenzio ambaye anakasirika kasirika ovyo, au anakuwa ni mkimya tu, unakuta mtu sio mwongeaji, ni mkimya tu, mkimya kimya sana. Ni kwamba kuna mambo ambayo yalimuumiza utotoni. Sasa hivi anaona kwamba nikisema nitajiingiza hatari, kwa sababu wakati utotoni alikuwa akisema jambo, anaambiwa mjinga wewe, ukifanya mjinga wewe, mtoto naye bwana, kwa nini ilikoje? Yuko utotoni. Kwa hiyo sasa hivi ameamua njia ya kujilinda ni kukaa kimya. Kwa unashangaa unamuona huyu mtu ni mkimya, lakini ndani unashangaa kuna mambo mengi ameyaweka moyoni mwake. Siku akikasirika ndio utamuona ni mtu mbaya sana.
Kwa hiyo katika channel hii nitakuwa nakuelekezea na kuelezea jinsi gani ya kuregulate hizi hisia. Kwa sababu gani? Sehemu hii ambayo inahusiana na kuregulate, sijui kwa Kiswahili niseme nini, kurekebisha hisia zako, kusahihisha hisia zako. Sehemu hii ya ubongo inaitwa prefrontal cortex. Inamalizikia kukua kati ya miaka 20 hadi 25. Inaendelea kukua hadi mpaka umri wa miaka 22 hadi 25. Ndio maana wanasayansi wanasema hivi, umri mzuri wa kuanza mahusiano ni miaka 22. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ilivyo hatari. Unaweza kumuelewa huyu mtu, kumbe ana mambo toka utotoni na hajui jinsi gani ya kuyatoa, jinsi gani ya kusahihisha hisia zake. Unakuta anakuwa tu mkali mkali tu, ananuna, anakuwa mchoyo kupita kiasi, anakuwa binafsi, bahili kupita kiasi. Unashindwa kuelewa historia iko toka moyoni, toka utotoni. Sasa usipomuelewa utamhukumu na kumuona hafai, lakini ukimuelewa utaweza kumsaidia aweze kusahihisha hisia zake. Hii ni Hisia Halisi na Dr. Paul Nelson Mwaipopo. Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, jisajili ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana. Bye bye.